Kuna vitu viwili vikubwa vinavyofanya mtoto wa usonji asiongee.
Mhm.
Huyu mtoto ana ulimwengu wake ambao anajizatiti kufanya vitu vya kwake anavyoviona vinamvutia zaidi. Huyo mtoto lazima kuwa na lishe ambayo itamsaidia. Yamkini huyo mtu ameweza kupata ile labda kwa sababu mama labda hajajilisha kwa kutosha, alafu mtoto akazaliwa njiti, hakupata ile nani lishe ya kutosha.
Mm. Mm.
Apewe chakula kinachofaa. Zinaleta uraibu. Ule uraibu ukimbadilishia anakuwa yani na muhemko wa ajabu sana, kuwa na vurugu, anaweza kavunja, anaweza kajipiga, maanake ana ile tabia pia kujipiga piga kwenye ukuta, kwenye unaona, yeah.
Mm. Mtazamaji wa Kaja TV Online, mara baada ya kupata kuwaona watoto wanaolelewa katika kituo cha Baba Oreste pale Bunju jijini Dar es Salaam, tukaona tusiishie hapo, tupate kufahamu zaidi kulingana na changamoto zinazowakabili watoto wanaokuwa na mahitaji maalum. Na changamoto hizo kuna maradhi mbalimbali, lakini kuna tatizo la usonji ambapo mwalimu hapo amekuelezea kuhusiana na moja ya matarajio yao ama plani zao ni kujenga darasa maalum kwa ajili ya watoto wenye usonji. Tukaona tusiishie hapo, tupate kuufahamu ugonjwa huo. Tunaweza kujua ni ugonjwa, pengine si ugonjwa, tutaelewa zaidi hapo baadaye. Na tumemtafuta Mama Lilian Ndunguru, ama unaweza kumuita mwalimu, ambaye yeye atatuelezea kuhusiana na tatizo hilo. Ni tatizo la aina gani? Usonji ni kitu gani? Mtu anazaliwa nao au anajuaje kama mtoto wake ama mtu huyu ana usonji? Lakini na dalili mbalimbali. Yote hayo utapata hapa, usiondoke hapo ulipo. Nyuma ya kamera yuko Eric John, mimi ni Zainab Mtima. Kama nilivyokuambia mtazamaji, tuko na mwalimu Lilian Ndunguru ambaye yeye atatueleza zaidi kuhusiana na tatizo hili. Kwanza mwalimu, umesema by professional wa sekondari.
Ni mwalimu wa sekondari.
Okay. Haya, tuambie kuhusiana na tatizo hili. Kwanza kabla ya hapo tukufahamu kwa nini unafanya tafiti hizi za ugonjwa huu wa usonji.
Kwanza naomba nirekebishe hapo nisije nikatengeneza matatizo.
Mhm.
Majina yangu ya kusomea ndio hayo ya kwangu, maiden names Lilian Ndunguru Masola, lakini naitwa Mama Mbunda kwa maana ya kwamba ni Mrs.
Okay. Sawa.
Mbunda.
Okay, sawa. Shukrani.
Sije nikafika nyumbani nikakosa mahali pa kuingilia.
Sawa sawa.
Usonji hatusemi kitaalam kama ni ugonjwa.
Okay.
Kitaalam usonji ni changamoto ambayo mtoto anazaliwa nayo.
Okay.
Ni changamoto inayotokana na kuchelewa kwa maendeleo ya ukuaji wa ubongo wake. Kwa kawaida hizo developmental delays ziko za aina nyingi nyingi, lakini mojawapo ni hiyo ya usonji.
Mm. Okay.
Hii ni tatizo linaloathiri katika maeneo haya, maeneo ya mawasiliano, ya kujifunza na tabia.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtoto mwenye usonji anazaliwa vizuri, ni mzuri wa sura na umbo, kila kitu, lakini utamjua kwa tabia zake.
Mm. Mm.
Japokuwa kuna watoto wa tofauti tofauti katika usonji, kwa sababu mwingine ana usonji peke yake, mwingine ana usonji na CP. Naposema CP maana yake cerebral palsy, huyu atakuwa na shida ya viungo vile vile, mwingine ana usonji na uziwi, mwingine usonji na upofu hivyo.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini zile dalili zinapozidi nyingi za usonji, tunasema huyu mtoto ana usonji.
Mm. Okay. Na ni muda gani hapo umezungumzia swala la dalili? Muda gani ambapo mtoto anazaliwa unasema huyu sasa dalili zake tayari zishaonyesha kwamba hapa ana usonji?
Wataalamu walio wengi wanazungumzia unaweza kumgundua mtoto akiwa na miaka 2.
Okay.
Lakini kwa tafiti nyingi pia ambazo mimi nimezipitia, unaweza kumgundua mtoto kabla ya miaka 2.
Mm.
Ndani ya miezi 3 mpaka miezi 6 bado unaweza kugundua dalili.
Mm.
Kwa kawaida mtoto anapozaliwa anakuwa hafanyi vitu vingi sana, lakini kadiri muda unavyopita mtoto anaweza kusmile, ukimtabasimia na yeye anatabasamu, ukipitisha kidole hivi anaweza kukifuatilia.
Mm. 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 Anafata. Mm.
Anapokuja kuzoea sauti, ukimuita yeye anaweza kastuka, kageuka.
Mm.
Mtoto mwenye msonji ni tofauti.
Okay.
Utamuita hataitika, ukitabasamu hatatabasamu, anakuangalia hawezi.
Ah.
Mara nyingi sana akikuangalia ni level ya juu kidogo, ukimwangalia anapeleka macho chini, hataki eye contact.
Aha.
Ukipitisha kidole kama anakuangalia hivi, ni kama hakuoni, harespond kabisa.
Mm. Okay. Aha.
Kwa hiyo huyo ni mtoto mwenye usonji kwa miezi ile ya mwanzo.
Mm.
Lakini dalili za Tuseme mwaka 1.5 mpaka miaka 2, huyu mtoto anakuwa tayari ameshaanza kunyanyuka, ndio pale inakuwa rahisi sana watu kugundua.
Mm.
Pale mwanzo nimelizungumzia hilo kwa sababu wazazi walio wengi tunachelewa. Sasa tukichelewa inakuwa ni shida.
Mm. Mm.
Lakini dalili zingine ambazo tunaweza kuziona mtoto akishaanza kunyanyuka na nini, kwanza tunaposema anachelewa, maendeleo ya ubongo yanachelewa, anaweza kupiga chelewa hata kupiga hatua, kutambaa, kutembea, akachelewa vile vile.
Mm. Okay. Mm.
Vile vile lugha, kwa sababu kuna wakati mtoto anaweza mama baba baba, stage ile anayetakiwa kufanya baba baba hafanyi.
Mm. Mm. Yeah, okay.
Unaona hiki kitu cha kuangalia.
Mm.
Lakini vile vile pia akifikia mwaka 1.5 tunategemea kuna baadhi ya maneno anaweza akasema baba, mama.
Mm. Mm.
Watoto wengine wanaposema yeye hasemi.
Aha.
Anapofikia miaka 2 inategemea yeye anaweza akasema hata sentensi moja fupi, baba naomba, baba omba.
Mm. Mm.
Hawezi kusema chochote, yuko kwenye ile baba baba au asemi kitu.
Okay. Okay.
Hiyo ni dalili moja. Dalili nyingine, anapenda vitu vyake peke yake, hataki kuchanganyika na mtu mwingine.
Aha.
Watoto kwa kawaida wako social. Akiona mtoto mwingine amekuja atapenda kuona ameshika nini.
Mm. Mm.
Yeye akishika kitu chake ni kitu chake, hataki mtu mwingine ashike. Na kama ana midoli yake, kwa kawaida anakuwa na utaratibu maalum wa kupanga vitu vyake, anapanga hivi, anapanga hivi, anapanga hivi. Kwa hiyo ukija kupangua unasafisha, ni ugomvi mkubwa sana. Tabia zake hazitabiriki tabiriki.
Ah. Okay.
Anaweza kulia mahali ambapo unashangaa kwa nini analia, au anaweza kucheka bila kitu cha kumchekesha.
Mm.
Halafu vile vile popote utakapompeleka, kama ni papya, anajisikia vibaya.
Mm. Aha.
Hawezi kuchangamana na wenzake, hawezi kuongea, hawezi kucheza na wenzake. Alafu anakimbiza macho kwa kawaida, na wengine hawataki kuguswa kabisa. Ukimgusa ni ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili ambazo unaweza kuona kabisa kuna tatizo. Alafu na dalili zingine, kupenda kufanya vitu vya kujirudia rudia.
Mm.
Anaweza akazunguka tu akafanya
Mm.
akaflap flap au akaruka ruka au akawa anachukua kitu anahamisha, anapeleka, anahamisha, anaeleka, anaangalia, anakichunguza, anakiweka hivyo.
Mm.
Anafanya vitu vya kurudia rudia.
Mm.
Na hata kama anaanza kutamka kitu, anaiga mtu ametamka, atakirudia, atakirudia, atakirudia.
Mm.
Sasa hizo ni baadhi ya tabia.
Okay.
Lakini ile mihemko sasa, anapobadilishiwa mpangilio, uwe mpangilio wa kula, mpangilio wa ya ratiba ya nyumbani au mpangilio wa vitu vyake, ile mihemko ile ndio hiyo inayotuonyesha kwamba huyu mtoto hayuko kawaida.
Okay. Mm. Okay, kawaida.
Sijui kama nimeweza kujibu swali lako vizuri.
Yaani umeongea vizuri zaidi. Naweza kuita ni ugonjwa ama kuna lugha tofauti ya hiyo? Nitakuwa sahihi au ni tatizo, ni changamoto gani?
Mimi kutokana na jinsi ninavyoona mimi binafsi, naomba tusiite ugonjwa, tuite changamoto, tuite changamoto.
Mm. Mm. Okay. Changamoto. Okay. Mama, unadhani tatizo hili la usonji au changamoto ya usonji ni kubwa kiasi gani katika miaka hivi karibuni? Wanaozaliwa watu wangapi hivi?
Yaani sasa nashindwa kusema tatizo ni kubwa kiasi gani, kwa sababu kuna watu huko nyuma sasa hivi ndio wanajulikana kwamba walishaondoka, wanajulikana kwamba walikuwa na dalili hizo za kiusonji.
Mm. Mm. Mm.
Sasa siwezi kusema tatizo liko kubwa sana au tatizo, yani teknolojia ndio imetusaidia.
Au limepungua? Okay.
Lakini niseme katika miaka hii 20 tatizo limekuwa kubwa kubwa sana.
Mm.
Kuna daktari mmoja nilimsikia alikuwa anazungumza kwamba, sikumbuki jina ni nani, lakini anazungumza kwamba yuko Muhimbili.
Mm.
Anazungumza kwamba katika kila wiki watoto wapya wenye usonji 4 na kuendelea wanazaliwa, yani wanaokuja pale kuripotiwa.
Mm. Wanazaliwa. Okay,
Imagine wanaokuja kuripoti kwa msaada Muhimbili, ina maana wako tayari katika mazingira ya Dar es Salaam au wazazi wanauelewa.
mm. Ambao tayari wameona dalili. Mm.
Wao walioko pembezoni ni wangapi?
Wanauelewa wengi.
Tuchukulie sasa 4 mara 52. Imagine kwa mwaka ni kiasi gani?
Mm.
Lakini ukiangalia tafiti zinasema hivi, katika watoto 45 mmoja ana usonji.
Mm.
Lakini tatizo hili kubwa zaidi ni watoto wa kiume. Watoto wa kiume wanaathirika mara 4 zaidi ya watoto wa kike.
Aha. Kwa nini?
Sasa siwezi kusema kwa nini mpaka nipate tafiti ambayo inanipa majibu ya kuridhisha, kwa sababu kila ninapopenyeza nakuta naambiwa kwamba tafiti zinaendelea, tafiti zinaendelea, tafiti zinaendelea. Kwa nini?
Mm.
Lakini popote utakaposoma watoto wa kiume wanaathirika zaidi.
Ah.
Ehe. Na kwa sasa hivi kweli Kweli miaka hii 20 hii usonji umekuwa ni sana zaidi sana zaidi sana.
Unasababishwa na nini unadhani?
Yaani visababishi bado tuko katika debate. Visababishi bado tuko katika debate. Nasema tupo kwa sababu na mimi mmoja kati ya wale watafiti tuko katika debate kwa sababu kwanza, kulingana mimi leo nasema kulingana na mimi nilivyoperuzi, nimegundua kwanza tatizo moja ni genetics la kinasaba.
Okay.
Kuna vinasaba vinavyotoka kwa wazazi vinaweza kuleta mabadiliko kwa kiumbe ndani, mabadiliko yakasababisha kuto kuendelea vizuri, kuto kukua vizuri ubongo wa mtoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yale mabadiliko sasa kama yameathiri sehemu ya lugha na mawasiliano, huyu mtoto moja kwa moja atatokea katika tatizo hilo.
Okay.
Unaona eh? Lakini kitu kingine unaweza ukajikuta mtoto amezaliwa hana hiyo shida, lakini ukashangaa mtoto mwingine akazaliwa. Katika watu niliowahudumia pamoja na hizo tafiti bado tayari kuna watu ambao wameanza kuniuliza uliza maswali na najaribu kuwahudumia hudumia kwa kiasi ninachoweza. Kuna mmoja ameniambia ana watoto watatu, mmoja ana miaka 11, mwingine ana miaka 8, mwingine ana miaka 5. Wote hao wana usonji na amehakikisha kidaktari. Sasa kama wana usonji, tatizo haliwezi kuwa lingine isipokuwa lazima litakuwa kinasaba.
Vinasaba. Sawa sawa.
Tatizo la pili, kisababishi cha pili ni mazingira. Mazingira tulionayo. Je, huyo mama mjamzito amekuwa exposed na nini? Amekuwa ni exposed na mionzi labda? Amekuwa exposed na sumusumu katika mazingira? Au huyo mama, je, yeye amekuwa labda tuseme na shida ya kutumia vilevi sana? Maanake tumeona katika tafiti nyingi nasema anayetumia vilevi sana, vilevi vikali sana, cocaine, heroin, hao nao pia wanakuja kujikuta kwamba wana tatizo hilo. Unaona?
Wana tatizo hilo kwa maana wanazaa watoto.
Watoto wanakuja kuzaa watoto wenye tatizo hilo.
Okay. Watoto wenyewe, okay.
Lakini kuna tafiti zingine zinasema mtoto njiti anayezaliwa katika muda wa wiki 26 hivi anaweza kapata tatizo la usonji, kwa sababu jinsi anavyozaliwa, anazaliwaje, mazingira anatokaje, inaweza kuathiri ile sehemu ya ubongo, japokuwa sio njiti wote wanakuwa na usonji.
Sahihi.
Lakini vile vile kuna matatizo ambayo watoto wanayapata wakati wa kuzaliwa. Mtoto anaweza akazaliwa vizuri, mama anaonekana kwamba hahitaji operation, akajifungua mtoto, lakini ile process ya kutoka mtoto akapata shida, akafikia mahali akaishiwa oxygen.
Ngumu. Okay.
Akiishiwa oxygen, oxygen inahitajika sana katika brain. Dakika chache tu, sekunde chache tu, sekunde chache katika brain inaweza ikaathiri. Kwa maana ya kwamba kama ni upande ule unaoshughulika na mawasiliano na lugha na nini, ukaathirika kwa sababu amekosa oxygen, mtoto huyu anaweza akapata usonji. Japokuwa sio wote wenye hypoxia, tunasema hypoxia, wanaweza akapata nini, akapata usonji, hapana.
Okay.
Lakini tatizo lingine tena nimekuja kugundua watoto ambao wakati mwingine anazaliwa mtoto baada ya muda anakuwa njano, au amezaliwa yuko njano. Unaona, anakuwa njano. Ni tatizo ambalo linatoka kwa mama zaidi. Kwamba kwa nini njano? Ni kwamba cells za damu huwa zinakaa kwa siku 120 na hivyo, lakini kuna wakati mwingine zinaweza zikawa zikishazeeka zinavunjika vunjika. Sasa zinavunjika zinatakiwa zitoke, unaona? Lakini zinapokuwa zinavunjika hazitoki kwa pesi ile inayotakiwa, inasababisha tunaita bilirubin. Hizo sasa hiyo zinasababisha kwamba inakuwapo hiyo njano nyingi. Sasa ile njano inaweza kutoka kwa mama ikapita kwenye placenta ya mtoto, ile ikasababisha delay kwenye ukuaji wa ubongo wa mtoto, naye pia anaweza akapata hiyo shida.
Okay.
Bado nasisitiza, sio wote wanaozaliwa na njano wanapata hiyo shida, lakini baadhi yao.
Wana changamoto.
Hivi ni baadhi ambazo nimeona zinajitokeza mara nyingi nyingi, hasa zaidi vinasaba, hasa zaidi na mazingira.
Okay. Mazingira.
Lakini pia imeonekana kwamba mzazi ambaye ana dalili za usonji ana uwezekano pia wa kuzaa mtoto mwenye usonji.
Mm.
Ndio ile genetics pia ina nini.
Inaenda. Mtoto ama mtu ambaye mwenye usonji anaweza, mtu anakuwa anazaliwa hivyo na yani ndo maisha yake yote anakuwa hivyo.
Namwangalia mtoto wa usonji, watoto wenye usonji katika level kuu mbili.
Mm. Mhm.
Kuna watoto wenye usonji, yani ile developmental delay imeaffect sana mpaka IQ.
Mm.
IQ kuna level zake tunasema 90 mpaka 110 huko wako vizuri sana.
Mm. Mm.
Lakini inapofikia hivi ni vipimo sasa vya kidaktari, IQ ikawa below 35, huyu mtoto mara nyingi ubongo wake unakuwa umeathirika sana. Kwa hiyo huyu mara nyingi anaweza kujifunza, lakini kujifunza kwake anahitaji msaada sana, atahitaji kulishwa, kuogeshwa, kuvishwa na nini, bado hataki eye contact, hataki kujihusisha na, yani mara nyingi wanakuwa peke peke na msongo msongo nini, lakini huyo pia lazima ajifunze na uwezo wa kujifunza anao.
Mm. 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 Anao.
Usonji auharibu kila kitu, uwezo wa kujifunza anao.
Mhm.
Na kwa tiba tunazosema huduma tiba therapies, anaweza akasaidika yule, akaweza akajimudu, akajilisha mwenyewe, akaenda chooni mwenyewe, akajisaidia mwenyewe, unaona eh?
Mm. Mm.
Lakini level ya pili tunasema wale ambao hawajaathirika kivile, japokuwa kuna wengine gifted huko huko kwamba wako wana vipaji vya juu sana, na nimekuja kugundua kwamba hawa watoto wana karama, yani wana vipaji vya hali ya juu.
Mm. Mm.
Labda nitazungumzia hapa baadaye kwa jinsi ninavyoona sababu ni nini.
Sasa. Mm. Okay.
Sasa hawa wengine hawa wanakuwa wameathirika, hawataki interaction, hawataki kuchanganyika na wengine, vitu vyake hataki kushare na mwingine. Sio kwamba ni mchoyo, anapoambiwa fanya hivi hasikii, anafanya vitu vingine.
Mm.
Unaweza kamuita wewe, hebu niangalie, unamwita jina, hasikii wala hakutazami. Sio kwamba hakusikii, ana ulimwengu wake.
Mm.
Ndio tunasema neurodiversity, yaani huku kichwani hana mambo yake ya umuhimu zaidi ambayo yeye ndio yamemvutia kuliko unachomwambia.
Mm.
Hakisikii, akikuangalia ameamua dakika moja ameshaangalia, hata kusikia. Unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo hawa watoto wanajifunza, lakini tumesema hivi katika elimu tuna mpango ule wa elimu jumuishi.
Mm. Mm.
Ile elimu jumuishi iweze kumfaa huyu mtoto, lazima kuwe na wataalamu pale shuleni, lazima kuwe na walimu waliobobea katika fani ya autism, usonji.
Mm.
Lazima awepo amebobea, kwa maana ya kwamba ajue jinsi ya kumsaidia. Kwenye nchi za wenzetu wako tofauti.
Mm.
Au mtoto atafundishiwa nyumbani, unaona, anafundishiwa online, au mtoto atakwenda kwenye shule maalum.
Mm. Maalum.
Lakini watoto wa usonji wako tofauti, wanakuwa handled tofauti. Kama una watoto 8 wa usonji darasani, unatakiwa uwe na walimu hao 8,
Kila mtoto na mwalimu wake.
kwa maana hakuna watoto wenye usonji duniani wanafanana.
Mm.
Kila mtoto ana features za kwake. Mwalimu anatakiwa amstadi mtoto, yani hata study span yake anaweza akavumilia kufundishwa kwa kiasi gani, labda interest yake ikoje, labda tabia zake zikoje, ili uendane na pesi yake ya kujifunza. Sisi hatujafika huko.
Mm.
Tunaposema elimu jumuishi, manake lengo letu ni kwamba dunia yetu iwazoee na wao waweze kuvutwa kuzoea mazingira, lakini panahitaji mchakato mkubwa sana ili huyu aweze kufiti.
Mm.
Kama mwalimu hajazoea hizo ratiba, hajazoea hizo tabia za huyo mtoto, atamwita mtoto, anaweza kumwona mtoto anajeuri, anamwita itiki, andika andiki, hasikii.
Mm.
Sio kama hasikii, ana vitu vyake vya umuhimu zaidi. Kwa hiyo mwalimu hawezi kuacha darasa lake la watoto 80 akamwangalia huyu mmoja, wakati syllabus inatakiwa iende na inspectors wanakuja kumkagua ili uone anakwendaje.
Mmoja sasa. Mm. Mm.
Unaona, wakati mwingine tunawapa mzigo, tunawapa mzigo.
Mm.
Mimi natamani yani kungekuwa na mfumo kwamba hao wakae mahali, lakini kuwe na vipindi vya kusocialize na wengine.
Mm. Mm.
Hata kama tunapanga wiki hii, wiki nyingine, wiki mbili kwa mfano, kuna michezo, kuna nini, wana socialize.
Mm.
Lakini kuwafundisha katika elimu jumuishi, naona kama tunawanyima haki. Mimi, according to me, tunawanyima haki.
Sasa sahihi.
Lakini kitu nilichokugundua, watoto hao kwa sababu ya ile tabia ya kuzingatia, anakuwa na interest za kwake.
Mm.
Ni ngumu sana kwake kujifunza kwa sababu hana umakini, unaona kwamba atulia, harespondi nini.
Mm. Mm.
Ni ngumu sana kujifunza, lakini akishashika concept ni mzuri kuliko hata mtoto mwenye asiye na usonji.
Mm.
Akishashika, maanake utaweza kumfundisha vitu vingi, akaweka area yangu mimi ninayotaka ni mziki.
Mm. Mm.
Kichwani kwake kuna mziki. Utashangaa unaweza kumpa kinanda akapiga vitu, akapiga ala, akatoka na kitu kizuri sana.
Mm.
Hawa wanakuwa, yani unamfundisha hesabu, ana shida kupata ile concept. Akisha kamata dhana, huyu mtoto ni mzuri sana. Hawa watoto hawa wakisaidiwa mapema wanakuwa mathematicians wazuri, wanasayansi wazuri, architects wazuri, yani wengi wanakuwa na brain yao kama kamera.
Mm.
Anaweza akaangalia mtaa fulani namna hii, alafu akafika mahali akauchora kama ulivyo. Yani anaangalia tu hivi, anaweza akakuangalia wewe hivi, alafu akasketch ndani ya dakika chache akakuchora. Hawa ni wasanii wazuri, ndio maana anasema katika kuchora, yani vitu vyote vinavyohusu sanaa. Lakini vile vile ni watu ambao tunasema hivi, kwa sababu ya umakini wanafaa katika research sana, wanafaa katika kuanalyze data kadiri wanavyokuwa, kwa sababu anakuwa makini kuangalia kila details na kuiweka chini na kuweza kuielezea.
Mm. Okay.
Sasa namna gani anahitaji kufundishwa huyu mtu? Kwanza tunaangalia changamoto yake. Je, anaweza kuongea? Je, changamoto yake ni nini? Ni tabia? Je, changamoto yake ni nini? Kuwasiliana.
Mm.
Ndio maana sasa kuna vitengo kwenye mahospitali yetu, Muhimbili, Amana, Temeke, CCBRT pale wanavyo hivi vitengo hivyo. Kwa pale kuna madaktari bingwa ambao wamebobea katika saikolojia, elimu ya ufahamu wa watoto. Akifika na vipimo vyake vya kumwangalia mtoto, atakuuliza mzazi maswali mawili matatu manne, atamwangalia na mtoto, atanoti katika vipimo vyake, atajua IQ yake iko kiasi gani, huyu mtoto yuko level gani, asaidiwe namna gani. Yani hii mtu asikae naye nyumbani, mtoto apelekwe hospitali kwenye vipimo vya kidaktari.
Mm.
Daktari sasa akishajua kwamba huyu mtoto shida yake ni nini, ni kuongea, kuna wale ma specialist na tunasema speech therapy.
Mm.
Yeye kwanza anamwangalia mtoto, je, ni usonji kweli au tu ni tongue tie? Kuna wengine ulimi au ni usonji kweli?
Mm. Mm.
Akishaona dalili ni usonji kweli. Sasa nini kinachomfanya yeye asiweze kuwasiliana?
Mm.
Je, ni kutokuelewa au ni kufanya nini? Unaona eh? Ni kitu gani? Nimegundua kuna vitu viwili vikubwa vinavyofanya mtoto wa usonji asiongee.
Mhm.
Kwanza, kuathirika kwa ubongo, ile sehemu inayohusisha lugha na matamshi, kwa sababu ubongo ndio unaratibu process nzima, ili neno linatamkiwa wapi, lakini matamshi yanaenda na kuelewa.
Mm. Mm.
Ubongo ni kazi yake hiyo, linatamkiwa wapi na namna gani, kwa sauti ipi.
Mhm.
Kama ni L, ulimi unatamka, unakwenda, ni ubongo umepeleka hivi. Sasa je, kama ule ubongo umeathirika sana, umeathirika kwa upande huo, basi anaweza kuwa anashindwa kupata uwezo wa lugha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kitu kingine cha pili nilichokigundua, huyu mtoto hataki mawasiliano na kujifunza lugha.
Mm.
Ukimwangalia mtoto anajifunza lugha, ukisema kitu anakuangalia kwenye macho alafu anafanya mdomo, unaona anakuiga.
Mm. Mm.
Huyu mtoto ana ulimwengu wake ambao anajizatiti kufanya vitu vya kwake anavyoviona vinamvutia zaidi huyo mtoto.
Mhm.
Kwa hiyo hasikii, haitikii kwa kitu chochote kile. Sasa wewe unapokuja kumwambia kwamba tamka hiki, hakusikii, ana vitu vyake. Hawezi kujifunza kama hasikii, kama hataki kuelewa. Kwa hiyo huyu mtoto anaweza kufika mahali akashindwa kuongea, sio kwa sababu tu kuna defect kule, ila kwa sababu hajapata ile, hajajipa fursa ya kujifunza. Lakini pia kuna tatizo lingine la kitabia. Mtoto huyu anakuwa na msongo wa mawazo sana, yani mara nyingi anaona akiingiliwa anakosa, yani wakati mwingine anaweza akalia tu, akalia tu kwa sababu kuna kitu kidogo tu, yani umemwekea tu chakula, hataki hicho chakula, akalia tu sana, unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo vinamfanya yeye atashindwa kujifunza. Kwa hiyo kuna tunasema hawa behavioral therapist wao wanashughulika na tabia. Je, tabia gani ambazo zinaweza kumshinda kuwasiliana na wenzake?
Okay.
Tabia gani zinaweza kumshinda kujifunza? Tabia gani ambazo nadhani kwamba zinahitaji, wana vitu vyao ambao wanaifanya kadiri ya kushape na kuboresha zile tabia.
Okay.
Lakini huyu mtoto pia anahitaji sana kuwa na Occupational therapist. Hawa tunasema ni wataalamu wanaoshughulikia shughuli za kujimudu yeye. Kwa mfano nimesema kuna wale wengine hawezi kujimudu, hawezi kujisaidia, basi hatua tunakwenda, yaani wanakwenda moja kwa moja pamoja na mzazi. Anafundishwa mzazi jinsi ya kumsaidia mtoto akishatoka pale kwenye kipindi, anawezaje kujimudu, labda kula na kijiko anakulaje, labda kucheza anachezaje, wenzake afanyeje, hivyo hivyo. Kwa hiyo hao wataalamu wa huduma tiba ni muhimu sana kwa maisha ya mtoto huyu.
Okay.
Lakini watu wengi hawalizungumzii hilo. Mimi nimeona kuna kitu cha tofauti kwa upande wangu. Iwapo tatizo ni la kisaikolojia, iwapo tatizo limetokana na kuchelewa kwa ukuaji wa ubongo, iwapo tatizo linahusisha ubongo, ubongo ni kiungo kinaumbwa na chembe hai, kinahusisha na mfumo moja kwa moja wa fahamu, kuna cells. Lazima kuwe na lishe ya kumwangalia mtoto. Lazima kuwa na lishe ambayo itamsaidia. Yamkini huyo mtu ameweza kupata ile labda kwa sababu mama labda hajajilisha kwa kutosha, alafu mtoto akazaliwa njiti, hakupata ile nani lishe ya kutosha. Apewe chakula kinachofaa huyo mtoto. Manake ukiangalia tafiti za watu wengine wanasema mavyakula tunayowapa watoto, junk foods, zinaharibu tabia, zinaleta mihemko, zinaleta msongo, zinawasababisha matatizo mengine, anashindwa kujifunza. Unaona, zinaleta uraibu. Ule uraibu ukimbadilishia anakuwa yani na muhemko wa ajabu sana, kuwa na vurugu, anaweza kavunja, anaweza kajipiga, maanake ana ile tabia pia kujipiga piga kwenye ukuta, kwenye unaona, yeah. Mwingine anang'ata, unaona. Kwa hiyo sasa akipewa lishe yenyewe, lishe tunasema yani natural foods, akaachiliwa, akaondoka kwenye yale marangirangi, sijui ma artificial flavors, artificial harufu nini hivyo, akae kwenye vyakula, inamsaidia. Kuna tafiti nilizoziona kwamba zinamsaidia mtoto kuimprove kitabia na kuongeza uwezo wa brain kushika.
Sawa. Haya, mtazamaji wa Kaje TV Online, bila shaka umepata elimu ya kutosha kama ambavyo mimi hapa nimenufaika zaidi kulingana na tatizo la usonji ama changamoto ya usonji kwa watoto na hata watu wakubwa wanakuwa nao wanazaliwa hivyo, lakini pengine wanakuwa wanachelewa kupata kugundulika na kupelekwa sehemu stahiki ili kuweza kusaidiwa. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ili kuwa kuanza kupata elimu kama hii ambayo leo nimekuletea hapa. Mimi ni Zainab Mtima, nyuma ya kamera yuko Eric John.